Usiku wa manane kulikuwa na ukimya mzito katika jiji la Dar es Salaam. Mtaa wa Sinza ulikuwa kimya, taa za barabarani zikimulika kwa mbali kama mashahidi wa kila siri ya giza. Ndani ya nyumba ya kifahari yenye milango ya kioo, Amina aliketi peke yake kwenye sofa kubwa la kijivu, macho yakiwa mekundu kwa machozi, mikono yake ikiwa imekumbatia bahasha ya karatasi yenye picha. Alikuwa amekaa hapo kwa zaidi ya saa 2 akisoma barua aliyoiandika mwenyewe, lakini hakuwa na ujasiri wa kuipeleka mahali alipokusudia. Amina alikuwa mwanamke wa kipekee, mrembo, mwenye akili nyingi na mwenye maono ya mbali. Aliolewa na Bernard, mwanaume aliyedhani ni ndoto yake kutimia. Bernard alikuwa mweusi mwenye umbo la kifalme, mwenye pesa na mvuto wa kuigeuza geuza dunia. Kwa miaka 4 walionekana kama wanandoa wa ndoto, mpaka Amina alipogundua mabadiliko ya tabia ambayo hayakuwa ya kawaida. Kwanza alianza kuchelewa kurudi nyumbani. Alianza kuoga mara mbili kabla ya kulala, simu yake ikawa na nenosiri jipya, na hakuwahi tena kumpa Amina muda wake kikamilifu. Ilimchukua miezi kadhaa kumfuatilia mpaka alipompata Bernard ndani ya hoteli moja maarufu, akiwa na msichana mdogo aliyekuwa rafiki wa karibu wa Amina mwenyewe, aitwaye Stella. Amina hakupiga kelele, hakulalamika, hakuteta. Alitoka kimya kimya, akirudi nyumbani, akaanza kupanga maisha yake upya. Lakini moyo wake haukuweza kupona haraka. Alijua kuwa kusalitiwa na mtu uliyempa kila kitu ni sawa na kuchomwa moto kwa upole. Kila siku ilikuwa mateso mapya. Siku chache baadaye, Amina alipigiwa simu na mwanaume mmoja aitwaye Darius. Mwanaume huyu alikuwa miongoni mwa wafanyakazi wa kampuni ya Bernard. Alimwambia kuwa ana jambo muhimu sana la kumwambia, lakini hataki kupitia simu. Walikutana kwenye hoteli ya kawaida karibu na Mlimani City. Alimkabidhi flash ndogo na kumwambia, "Tazama hii, utajua Bernard ni nani hasa." Amina aliporudi nyumbani, alifungua laptop yake kwa mikono inayotetemeka. Alipochomeka flash, kilichofunguka kilikuwa video kadhaa za Bernard akiwa na wanawake tofauti, baadhi yao waliovaa sare za shule, wengine wake wa watu, wengine wanawake waliokuwa wakiomba kazi. Bernard hakuwa tu mume msaliti, alikuwa mtu hatari. Amina alichukua hatua ya kwanza ya kulipiza kisasi. Aliamua kumchezea mchezo wa akili Bernard bila kumjulisha kuwa ameshajua yote. Alianza kuwa mkarimu kupita kiasi, akawa anamfanyia kila kitu kwa upole, akimsifia na kumpenda kwa nje, lakini ndani ya moyo wake aliweka sumu ya taratibu. Aliandika jina la kila mwanamke aliyemuona kwenye zile video. Aliwatafuta, aliwasiliana nao, alikusanya ushahidi. Hakutaka kumuumbua Bernard kwa jazba. Alitaka dunia imjue Bernard kwa sura yake halisi, lakini si kwa kelele, kwa ushahidi wa kweli. Miezi ilipita. Bernard alikuwa hajui chochote. Hakuwa anajua kuwa nyumba yao ilikuwa na kamera mpya, wala kuwa simu aliyomnunulia Amina ilikuwa na programu ya kurekodi mazungumzo yake yote. Hakuwa anajua kuwa Amina alikuwa tayari amekutana na mwanasheria wake mara 6. Moyo wa Amina ulishajifunza kusamehe, lakini haukusahau. Lakini wakati huo huo, moyo wa mwanamke ulibaki kuwa moyo mgumu. Miongoni mwa wanaume waliomsaidia Amina kukusanya ushahidi alikuwa Darius, mwanaume aliyeonekana kuwa mpole, mnyenyekevu na mwenye upendo wa kweli. Amina alianza kuvutiwa naye polepole. Alipenda namna alivyomsikiliza, namna alivyomjali. Alijikuta akicheka tena, kitu ambacho hakukifanya kwa muda mrefu. Alijiuliza ni kwa nini kijana huyo ameanza kupenya katika kuta za moyo wake. Mapenzi yakaanza kuchipua kimya kimya, lakini moyoni mwake alijua hakuwa tayari kumpenda mtu mwingine. Bado alikuwa amefungwa na hasira na machungu ya kusalitiwa. Siku moja Bernard alirudi nyumbani akiwa amelewa chakari. Amina alimlaza kitandani kwa upole. Alipomvua koti na viatu, Bernard alilia. Alisema, "Samahani Amina, sijui kwa nini nafanya hivi. Ninastahili kukuona bora zaidi." Lakini kesho yake aliamka akiwa mtu yule yule wa jana. Baada ya siku chache, Amina alipokea taarifa kuwa Stella ameathirika. Alikuwa ameambukizwa virusi vya ukimwi, na alivyokuwa amewahi kulala na Bernard, kila kitu kilianza kumrudi kichwani kama radi. Alifanya vipimo kwa haraka sana. Siku 7 za kusubiri matokeo zilimfanya apoteze usingizi, apungue uzito na aingie katika hali ya kisaikolojia. Matokeo yalipotoka, alilia kwa sauti mbele ya Darius. Alikuwa salama, hakuwa ameathirika. Darius alimbeba kwa mikono yake, akamshikilia kwa muda mrefu. Machozi ya Amina yalikuwa na maana mbili, ya shukrani na ya huzuni. Alimkumbatia Darius kwa nguvu. Kwa mara ya kwanza, moyo wake ulisema, ni wakati wa kuondoka. Usiku wa siku hiyo, Bernard aliporudi, alikuta nyumba ikiwa kimya, chumba kikiwa wazi, kabati tupu. Juu ya meza ya sebuleni kulikuwa na bahasha ya kahawia. Ndani yake kulikuwa na barua, flashi na picha za video zile. Amina alikuwa ameondoka.
Hakutaka kujua ataenda wapi, ili mradi hatakuwa tena sehemu ya uongo na maumivu. Lakini dunia haikuishia hapo. Bernard alianza kufuatilia. Akagundua kuwa Amina yuko na Darius. Akachukua simu na kupiga kwa hasira, "Umenipokonya mke wangu." Lakini Darius alimjibu kwa utulivu, "Mwanamke hapokonywi, anaondoka mwenyewe pale anapojua hakuthaminiwi." Kuanzia hapo, vita ya kihisia ikaanza. Bernard hakukubali kupoteza. Alianza kumfuatilia Amina. Alitaka kumharibia maisha, alitaka kumchafua kila mahali. Amina naye akawa imara zaidi. Aliendelea na maisha yake. Aliingia kwenye biashara, alisimama kidete, akasimama kwa ajili ya wanawake waliodhalilishwa kama yeye. Akawa sura ya mabadiliko. Lakini Bernard hakuwa mtu wa kuachia. Mwaka mmoja baadaye, Amina alipigwa risasi karibu na nyumba yake. Alinusurika kwa bahati. Polisi wakaanza uchunguzi. Mshukiwa mkuu, Bernard. Lakini ushahidi ulikuwa mdogo. Amina aliamua, hii ilikuwa ni vita, na si tu ya mapenzi, ni vita ya utu, heshima na haki. Miaka 2 baada ya Amina kuondoka kwa Bernard, maisha yake yalikuwa yamebadilika kwa kiwango kikubwa. Alikuwa amehama kutoka Dar es Salaam na kuanza maisha mapya Arusha, mji wenye mandhari ya utulivu uliomsaidia kupona majeraha ya nafsi. Uhusiano wake na Darius haukuwa rahisi. Mapenzi yao yalihitaji subra, uvumilivu na mawasiliano ya kina. Amina alikuwa na hofu ya kurudia makosa. Darius, ingawa alimpenda kwa dhati, alihitaji muda wa kuthibitisha kuwa yeye hakuwa kama Bernard. Walipitia vikwazo, lakini waliendelea kujenga msingi wa mapenzi uliotokana na ukweli, si maigizo. Siku moja Darius alimvisha Amina pete ya uchumba katika bustani ya maua ya Njiro, mbele ya watoto waliokuwa wakicheza pembeni, wakicheka. Hakukuwa na kelele za mziki wala hadhira kubwa. Alisema tu, "Sitaki kukufanya umsahau Bernard, nataka nikusaidie kutengeneza kumbukumbu mpya zenye maana. Je, upo tayari kuolewa nami?" Amina, machozi yakimtiririka kwa utulivu, alimkumbatia akisema, "Ndiyo." Lakini katika kila hadithi ya maisha, kivuli cha jana hujitokeza kwa namna isiyotarajiwa. Bernard hakuwa tena yule mwanaume mwenye makabrasha ya fedha na magari ya kifahari. Baada ya skandali za mahusiano na wanawake wa umri mdogo kuvuma mitandaoni, kampuni yake ilidhoofika. Wadhamini walimkimbia. Alishtakiwa kwa makosa ya unyanyasaji wa kingono. Baadhi ya video zile zilizokuwa na sura zake zilitolewa hadharani. Hakuwa na pa kujificha. Marafiki zake waliompenda kwa pesa walimkimbia. Familia yake ilimkana. Siku moja jioni, Amina alipokuwa amerudi nyumbani kutoka kazini, alipokea simu isiyotarajiwa kutoka kwa dada wa Bernard. Alimwambia Bernard yuko mahututi hospitalini, hana ndugu wa kumsaidia. Amekuwa akimuulizia Amina kwa siku 3 mfululizo. Amina alikaa kimya kwa muda, kisha akamwambia, "Nitamwona." Alipofika hospitalini, alimkuta Bernard alikuwa kwenye wodi ya watu waliopoteza matumaini. Alikuwa amepungua mwili, uso wake ukiwa umezeeka kuliko miaka yake halisi. Alimwona Amina na macho yake yalijaa majuto. Hakutaka huruma, alitaka msamaha. Kwa sauti ya kunyong'onyea alisema, "Sikujua thamani yako mpaka nilipopoteza kila kitu." Amina aliketi kando yake akamshika mkono. "Nilikuambia siku moja ungeniumiza kwa matendo yako na nikiondoka usingewahi kunipata tena. Lakini sikukufanyia mabaya, Bernard. Nilikuacha na ukweli, na huu ni mwishowe. Sitakuchukia tena. Umepokea malipo yako, si kwa sababu mimi niliyafanya, bali kwa sababu ulimtendea mtu ambaye alikupenda bila masharti." Bernard alilia kimya kimya. Alijua Amina hakusema kwa kejeli, alisema kwa huruma ya mtu ambaye aliwahi kupenda kweli. Alijua pia hakuwa na muda mrefu. Usiku huo Bernard alifariki. Aliacha dunia akiwa amepoteza kila kitu. Mazishi yake hayakuwa na watu wengi. Amina alihudhuria kwa heshima ya mwisho. Hakuleta chuki, alileta ukimya wa kutafakari. Mwaka mmoja baadaye, Amina na Darius walifunga ndoa. Harusi yao haikuwa ya kifahari sana, lakini ilijaa upendo. Watu waliokuja walikuja kusherekea ushindi wa mwanamke aliyewahi kuvunjwa lakini hakukata tamaa, mwanamke aliyesamehe lakini hakusahau, mwanamke aliyekuwa na kila sababu ya kulipiza kisasi, lakini aliamua kutafuta haki kwa njia ya heshima na ustaarabu. Wakiwa kwenye bustani yao usiku mmoja baada ya harusi, Darius alimshika mkono Amina na kusema, "Kila mtu ana historia yake, lakini si kila mtu ana mwisho wenye maana. Wewe umeandika historia mpya." Amina alitabasamu, alimwangalia usoni kwa upole na kusema, "Malipo ya msaliti si kifo, si upweke, ni kutambua thamani ya mtu baada ya kupotea kwake. Malipo ya msaliti wa mapenzi ni kumwacha na kufuta kumbukumbu kuhusu yeye na historia yenu." Asante sana kwa kufuatilia hadithi hii. Niandikie nini umejifunza kutoka kwenye hadithi hii.
Tukutane tena wakati mwingine. Shalom shalom, amani iwe nawe. Assalamu alaikum.